Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kero ya miundombinu ikiwemo barabara kwa wakazi wa Ilemela mkoani Mwanza.
Tunahangaika tukiwa na mizigo kuleta madukani, tunapata shida hasa wakati wa mvua.
Baadhi yao wanasema kutokana na changamoto hiyo hata wajawazito wamejikuta wakijifungua kabla ya muda.
Akitaka kujifungua inakuwa ni shida, kwa sababu gari haliwezi kafika mpaka moja kwa moja kule ndani, halifiki kwa sababu barabara inakuwa haipo. Unamtenga kwenye bodaboda, ni mjamzito anaenda kujifungua, au tunamweka hata kwenye baiskeli. Changamoto ni kama hizo ambazo tuko nazo kwa kweli. Kama endapo serikali imejitolea kutengeneza, tutashukuru sana. Athari yani ukimweka kwenye bodaboda anaenda kujifungua, anaweza akajifungua yani hata kabla ya huo muda, kwa sababu anavopandishwa kwenye bodaboda anakuwa anarukaruka sana, yani kabla hujamfikisha hospitali anaweza akajifungulia hata njiani. Kwa hiyo ni athari pia kwa mjamzito,
Kwa majina naitwa John Elias Mataga, ni mkazi wa Buswelu. Hii barabara ni kiunganishi kikubwa sana kutoka Coca-Cola hadi hapa Buswelu Roundabout. Imekuwa inaleta changamoto kubwa wakati wa masika, haiwezi kupitika. Kwa hiyo kwa sababu moja ama nyingine inapelekea uchumi kushuka au watu kutokupata vitu kwa urahisi. Mfano, leo hii mtu akitaka kwenda Igoma kwa haraka ni lazima ayapitie Sayona, Pepsi kwenda Igoma. Lakini kama hii barabara ikitengenezwa ikawekewa lami, itakuwa ni kiunganishi muhimu sana kwa wananchi wa Buswelu, Igoma na viunga vyake.
kwa sababu kutoka kwenda kule kwenda ndani ndani ni mabonde, unaona. Kwa hiyo ina maana mvua ikinyesha kukiwa na mchanga, wakati mwingine kuna utelezi fulani unakuwepo, unaona. Kwa hiyo kama mmejiandaa kwamba mnatutengenezea au serikali inatengeneza, tutafurahi pia wananchi.
Kutokana na changamoto hiyo, Halmashauri ya Manispaa ya Ilemela inakuja na mwarobaini wa ujenzi wa mtandao wa barabara wenye urefu wa kilomita 12.8 kwa kiwango cha lami utakaogharimu zaidi ya shilingi bilioni 23.4.
Halmashauri ya Manispaa ya Ilemela ni miongoni mwa halmashauri 45 ambazo zinatekeleza mpango wa utekelezaji wa mradi wa uboreshaji miundombinu ya miji Tanzania, yani tunaita TACTIC, kwa mkopo nafuu kutoka Benki ya Dunia. Halmashauri ya Manispaa ya Ilemela ina jumla ya kilomita 15.7 pamoja na soko la nafaka na matunda la Kirumba, ambapo katika Manispaa ya Ilemela tumegawanya miradi hii katika vipengele viwili kwa maana ya package. Kwa sasa tunaanza na package 1 ambaye inahusisha barabara mbili zenye urefu wa kilomita 12.8, ambayo tuna barabara ya Buswelu Nyamadoke Nyamhongolo yenye urefu wa kilomita 9.5, lakini tuna barabara ya Buswelu Busenga hadi Coca-Cola yenye urefu wa kilomita 3.3.
Na sehemu ya pili ni ujenzi wa barabara ya Buswelu Busenga Coca-Cola ambayo tunategemea kuianza tarehe 20 ya mwezi wa 11 2023 na tutakamilisha tarehe 30 ya mwezi wa 3 2024. Lakini pia sehemu ya tatu ni barabara ya Buswelu Nyamadoke Nyamhongolo ambayo tunategemea kuianza tarehe 20 ya mwezi wa 3 tarehe 23 mwezi wa pili 2024 na itakamilika tarehe 9 ya mwezi wa 12 2024. Pamoja na utekelezaji wa majukumu haya yote, tunategemea mradi kukamilika tarehe 22 ya Januari 2025. Kwa hiyo ndugu wajumbe na washiriki, nipende kuchukua nafasi hii kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni pamoja na halmashauri na uongozi wa halmashauri ya Manispaa ya Ilemela kwa kuiamini kampuni yetu kwa kutupa hii kandarasi. Nipende kuhakikishia kwamba tutatekeleza mradi kwa kiwango ambacho kilichoainishwa kwenye mkataba na tutatoa ushirikiano wa kutosha juu ya stakeholders wote watakaoshiriki katika mradi. Na kwa ujumla wake matirio yote ambayo yanahitajika pamoja na vifaa kwa ajili ya mradi viko tayari.
Na tunategemea kuanza kama tulivyoainisha hapa. Asante.
Katibu tawala wa wilaya hiyo Fatma Msengi anatoa rai kwa mkandarasi wa mradi huo unaotekelezwa na Nyanza Roads Works Limited ikishirikiana na mkandarasi mshauri wa Nimeta.
Na imani kwenye taarifa ya mkurugenzi aliyoitoa awali, Ilemela ni kati ya halmashauri 45 ambao tumebarikiwa kwa awamu ya kwanza kupata fedha hizi za utekelezaji wa miradi hii. Tunatambua nchi yetu ina jumla ya halmashauri zaidi ya 185, ila halmashauri za mwanzo kabisa 45 na Ilemela ikiwepo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kukubali utekelezaji wa mradi huu. Vile vile napenda kutumia fursa hii kuwashukuru na Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo letu hili la Ilemela, Dr. Angeline Sylvester Mabula, pamoja na waheshimiwa madiwani wote kwa namna ambavyo mlikuwa mkilisemea jambo hili. Natambua ninyi ndio mmefikisha kilio chetu hichi cha wananchi wa Ilemela kuweza kupata miundombinu hii. Basi napenda kutumia fursa hii kwa niaba ya serikali yetu kuwashukuru sana na kuwapongeza. Tunashukuru sana na imani haitaishia hapa. Ilemela tuna uhitaji mkubwa wa barabara nyingi, na imani barabara nyingi zimeshatekelezwa na huu ni mwendelezo. Tunashukuru sana Mheshimiwa.
Kisha ushauri kutoka kwa wadau ukafuata.
Lakini mimi ningekazia tu kwenye CSR, maeneo mengi ya shule zetu mnaona watoto wanacheza kwenye viwanja ambavyo kidogo vina hali mbaya kidogo. Kwa hiyo mkipita na greda yenu pale kidogo mkaparua parua, hawa vijana wetu watacheza vizuri na watapata raha sana wakati wanaona wakandarasi wanafanya kazi katika maeneo yale. Lakini la mwisho, ningetamani mnapokuja kuzungumza baadaye mtuambie kama changamoto kuu ambazo mmeziforesee na jinsi gani mmejipanga kukabiliana nazo, kwa sababu mmoja akasema kuna wizi, kuna masuala ya kuhujumu na kadhalika. Nadhani haya yamejitokeza maeneo mengi, hata huo mradi mkubwa ambao bwana anausimamia tumesikia kwenye vyombo vya habari, watu wanaiba vyuma, watu wanafanya hivi, hujuma mbalimbali. Basi kama mmeforesee some of the issues, mtuambie sisi pia tujijue na tuone jinsi gani mmejipanga kushughulikia.
Kwenye ile diversion ya stendi ya daladala waweke basi na sehemu ya watu wanajikinga mvua, wanajikinga labda jua. Kwa hiyo mimi nilikuwa napendekeza na kuleta.
Kiujumla na furaha ya huu mradi kuanza kwa sababu utatupunguzia uharibifu wa vyombo vyetu ambavyo tumekuwa tukivitumia kwa maana ya magari, lakini pia utakuwa umetusaidia kwenye swala zima la kufanya kazi katika mazingira ambayo yana furaha.
Mradi huu sio tu ni neema kwa wananchi, umeleta tabasamu na kicheko kwa madiwani wa kata zitakazonufaika.
Nipende kutoa shukrani za dhati kwa kufikia hii hafla ya kukabidhiwa mradi huu. Huwa tunapata adha kubwa sana kwa wananchi wetu. Nitaomba wanisaidie. Kwanza kabisa ni kuhusiana na hizi njia za mchepuko ambazo wataziainisha ili wanapoanza kufanya kazi. Nitaomba sana watusaidie, watushirikishe na pia washirikishe wenye viti, maana huwa inatuletea shida.
Faida zake naomba niseme kwa wale wajenzi kwamba ukiangalia kwa maeneo yetu hayo, mbali na hizo barabara kubwa mnazoenda kujenga kwa kiwango cha lami, tunazo barabara ndogo ndogo zetu sisi za mitaa ambazo kwenu haziko kwenye mkataba wenu, lakini tunajua yako mambo, kuna vitu vinatoka kwenye hizo barabara mnazojenga kwetu sisi vina faida kwenye barabara zetu huko mitaani. Kwa mfano, upo udongo mnautoa pale, nyinyi mnaona hauna thamani kwa sababu ya barabara ya lami, lakini tunajua kwenye mabarabara yetu madogo madogo huko kwenye kata mitaani una thamani. Tunaomba huo udongo mnatupatia sisi. Mnatuuliza madiwani, tunawaelekeza kupitia watendaji wetu kwamba mtuletee kwenye barabara fulani, mkiweka ule udongo, halafu sisi tunajikamata na wananchi wetu, tunaweka katapila, tunasawazisha, tunakuwa tumepunguza kero kwa wananchi wetu.
Mgongo Kaitira, Mwananchi Digital, Ilemela mkoani Mwanza.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua Ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.